Ni tarehe ya 15 ya mwezi Januari mwaka 2024. Tunaposema tarehe 15 leo hii, hebu nenda kahakikishe tena ni mpaka sasa hivi simu yako kwa muda wa mwezi huu mmoja imeongeza jina gani la mchezaji ambalo wewe unaamini linaenda kuwasaidia kwenye kumaliza msimu vizuri. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo na hii ni Sports Gear. Karibu sana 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 ndani ya PMTV. Tuko hapa tukiyazungumzia kimichezo ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania, lakini vile vile ambayo tutakuja kuangalia baadaye, kugusia kwa kifupi yale ambayo yameendelea barani Ulaya. Nipo na Raymond Elias Malafiale.
Malafiale.
Tuko na GB 64.
Mheshimiwa.
Mwamba mmoja.
Mwamba mmoja, jeshi la mtu mmoja eh? Jeshi ni jeshi kweli?
Mfia timu, mimi ni mfia timu.
Na timu imekufia.
Unajua slogan ya mfia timu?
Hapana, sijui.
Yaani mfia timu haamini mpaka aone, na hata akiona anaendelea kubisha.
Kwa hiyo inawezekana kuna vitu nabisha, unaona ila hutaki.
Si mfia timu bwana.
Aamini mpaka aone.
Mpaka aone,
Na hata akiona anaendelea kubisha.
Mpaka afanye nini tena sasa?
Hapo hamna tena.
Yaani hakuna namna utaweza kumconvince. Haya bwana, sisi tuko na GB 64 kama ambavyo jezi yake inamwakilisha, basi tunakuja kuzungumza hapa kuhusiana na klabu ya Simba. Nikupe pole kwanza wewe shabiki wa Simba pamoja na GB 64.
Nipe pole au nipe hongera?
Nakupa pole kwa sababu umepoteza.
Na sio kupoteza tu, kuna jezi zilichapishwa.
Na bwana we, na zimepigwa pale kombe nini afu ikaandikwa Champions.
Sasa sijajua zile jezi. Alafu Zilikuwa nyekundu na nyeupe.
Zimetolewa rangi zote.
Sasa sijajua mpaka sasa hivi tunafanyaje.
Mimi mwenye timu yangu ya jezi sijaiona. Mimi nimeziona jezi za Mlandege.
Wewe za Champion hujaziona?
Hujaziona?
Za Simba.
JB,
Tulia, tulia, kwani ni mbali? Kwani ni mbali? Wala sio mbali. Kama hujaziona.
Hizi mlizotengeneza kwenye mitandao.
Sio za mitandao, mtandao nani alitengeneza?
Zimetengenezwa wapi? Hivi ushauri wako zile jezi zifanywe nini? Zile ambazo zilikuwa zishaprintiwa Simba bingwa.
Nani amevaa?
23, 24 Mapinduzi Cup.
Wewe ulovaa ni nani?
Msemaji wa CAF.
Eh?
Au ndo mfia timu anataka kumkataa.
Mfia timu ameshaona sasa anatafuta namna ya kubisha kama kawaida yake.
Hajavaa bwana. Hii kavaa wakati yuko wapi?
Kavaa kwa si unaona anashuka kwenye ndege hapo.
Anashuka kwenye ndege.
Anatoka zake Mapinduzi.
Wakati kashafungwa. Yaani kashafungwa afu kavaa. Hamna, hawezi
Kashafungwa afu kavaa. Si ameandika, unaona caption kaandika kasema mali haipotei.
Ahmed Ally mimi nimerudi naye, alikuwa Hamna, alikuwa amevaa t-shirt ya kawaida nyeupe.
Kwa hapo wamemwedit.
Mimi nimerudi naye, tumerudi wote.
Kwa hapo wamemwedit.
Afu tena sio ndege, hii ni boti jamani.
Hilo boti hilo.
Hapa anashuka kwenye boti.
Hilo boti hiyo editing hiyo.
Editing gani sasa? Si hapa anashuka kwenye boti hapa.
Editing.
Editing gani? Kwamba ameeditiwa, kavalishwa.
Hiyo editing sio.
Kwa hiyo zile jezi hazijatolewa.
Inawezekana ikawa champion labda ya mambo mengine huko.
Champion mambo mengine imeandikwa Mapinduzi Cup msimu wa 2024-25 na imeandikwa hashtag pale 60, miaka 60 ya Mapinduzi.
Mapinduzi.
Kama uzuri ameshasema yeye mwenyewe, hata akiona
Yeye ni mfia timu. Bado atakataa tu mpaka kufa kwake.
basi Jibu tunalo mpaka sasa hivi. Sisi leo hii tuna
Labda alichapisha yeye ya kwake.
Hamna, zipo.
Hamna, zipo.
Kwa alichapisha rangi zote.
Sasa mbona mimi sikuvaa?
White, asasi ili ushinde.
Hazijasambazwa. Yaani zimeishia kwa wenyewe, maana utazisambazaje hamjapata?
Leo aliko Zanzibar watu wanashindwa wanalisafirishaje kuleta huku wagawe kule kule wapewe hata bukubuku au mzigo uletwe bara.
Unaipeleka wapi? Kasheshe. Zitaenda kubandikwa pasi, subirini muone, hawakawia. Unaona mchezaji anavaa jezi hapa imepigwa sana land, afu kwa nyuma kama kuna kitu kimebanduliwa na ule mkombe ulivyo mkubwa, kasheshe.
Imeunguzwa.
Sawa, sisi tutakuja kuzungumza hapa na GB 64 mengi sana, lakini tutakuwa tunaangalia pia iliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti Mwanaspoti pamoja na Champion, tutakuja kuangalia bila kusahau hii ni wiki yetu wiki ya AFCON na kesho kutwa tu siku ya Jumatano tunaingia dimbani. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza na yenyewe pia kuhusiana na hilo tukiwa sambamba kabisa na GB 64. Moja kwa moja tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza.
Hii ni kubwa kuliko kwenye promotion zote ambazo zimewahi kutokea Tanzania. Nazungumzia Royal Win Plus. Sasa hivi imekuja kivingine tena, zawadi kubwa zaidi. Niko naye mshindi wetu Wa kwanza kabisa wa Toyota Harrier. Na hapa tuko Arusha. Mshindi wetu hapa anaitwa Bwana Juma Saidi. Mambo vipi brother?
Mambo fresh.
Bwana, nimefurahi sana kwanza kukuona. Maana kumbuka nimekupigia simu, hukuamini kwanza kama umeshinda chuma hii.
Ulinipigia simu mara tatu hadi mara nne, nilikuwa siamini. Niliangalia baadaye nikakuta kweli nimeshinda.
Arusha unajishughulisha na nini hapa?
Mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo Arusha, maeneo ya Mererani, nakuja hapa Arusha. Kwa sasa hivi nina kama wiki mbili, lakini waga makazi yangu makubwa ni Dodoma.
Mchezo gani wa kasino ambao ulikuwa unacheza ambao pengine umekusababishia ushindi huu?
Golden Vegas.
Bwana, Golden Vegas ndio hiyo unaiona hapo kwenye screen, inapatikana kwenye PMBet peke yake, au sio bwana? Furaha yako unajisikiaje kupata ushindi wa Toyota Harrier hii hapa?
Kwa kweli najisikia furaha kubwa. Sikuamini. Sikuamini, sikuamini, sikuamini mpaka leo naamini kabisa, kabisa.
Bwana, hii ni Royal Win Plus kutoka PMBet pekee, hakuna sehemu nyingine. Tunatoa zawadi kubwa kama hizi hapa kupitia pmbet.co.tz. Vidole vichangamke pale kwenye michezo ya kasino, iko mingi kama 5,000, unachagua tu ambao unataka wewe kucheza. Hii ni Royal Win Plus, kubwa kuliko.
Yes, tunaipiga yetu ya kwanza tukianza kuzungumza Simba, tunaizungumza Mapinduzi. GB 64 amesema tusizungumze Mapinduzi kabisa, lakini GB, yani ni kitu ambacho hakiwezekani, wala hahitaji kuomba msamaha.
Hilo jambo haliwezekani, utatusamehe.
Hilo ni swala la utaratibu.
Sababu ni jambo la kitaifa pia.
Ah, let's go.
Baada sasa ya kupokonywa, sio kupokonywa, baada ya Mlandege kutetea taji lao ambalo wanao kwa mara ya pili mfululizo wameondoka nalo mbele yenu, nini ambacho kinaendelea Msimbazi sasa hivi? Yaani mnavokaa kwenye vigenge vyenu au mnavokaa wanachama kuzungumza, mashabiki mnavyokutana, nini mnazungumza sasa hivi baada ya kukosa kombe la Mapinduzi?
Kulikosa kombe ni vitu vya kawaida. Simba tulienda na target mbili. Target ya kwanza kwenda kutafuta ubingwa, na sio Simba tu, ni timu zote zilizoenda kule, timu za Tanzania bara hizi nne na timu nne za kule na timu za wenzetu waliokuja pale, timu zote zilizoshiriki yale mashindano, kila anayeshiriki anahitaji ubingwa. Ukimuuliza first goal atakwambia I need to be a champion. Lakini kwa Simba sisi tulienda na target hiyo, lakini target ya pili ni mwalimu kwenda kuangalia kikosi chake, kwa sababu mwalimu ni mgeni, alikuwa anahitaji kuangalia wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawakupata nafasi ya kucheza ndani ya Simba. Kwa hiyo ni ngumu kumjaribisha mchezaji kwenye ligi. Ligi ya sasa hivi ina mvutano mkubwa sana, kwa sababu title contender mpaka sasa hivi wako watatu. Azam naye mpaka sasa hivi bado yuko juu, naye anahitaji taji la Tanzania bara. Target ya pili ya Simba ni klabu bingwa nusu finali. Kwa hiyo huwezi ukaenda kufanya majaribio ya wachezaji kwenye mashindano ya ligi au mashindano ya nini ya klabu bingwa. Kwa hiyo yale mashindano ndio yalitumika sasa kama sehemu ya kwenda kujaribisha wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi ili mwalimu aangalie nani abaki naye, nani aendelee naye kwenye safari yake ya kwenda kutafuta ubingwa wa klabu bingwa na ubingwa wa ligi ya bara.
Na hii naamini sio Simba pekee, ni hata kwa vilabu vingine pia vimefanya hivyo.
Sisi kwa Simba si mwalimu wetu mgeni. Gamondi ndiye si mwenyeji.
Lakini naye pia alikuwa anajaribu kuweka kikosi chake.
Tayari kikosi chake anakijua, na ndio maana umeona akawatuliza, akachukua watoto wa under 20 wengine kachanganya changanya, wengine wa A walikuwemo, ingawa tunaambiwa nao ni wadogo vile vile, kina Max Nzengeli, kina Mzize, tunaambiwa ni kikosi B. It's okay.
GB, umezungumza kwamba malengo ya klabu ya Simba ilikuwa kwenda
Hajasema, lakini sasa hivi wanazungumza nini wakikaa? Yaani baada ya kukosa kombe, hajanijibu hilo swali.
aje,
Amesema malengo yao, amesema malengo yao ni mawili.
yalikuwa ni mawili,
Malengo yetu yalikuwa mawili, kwenda kuchukua sawa kombe la Mapinduzi na kwenda sawa kwenda kutumia mashindano ya Mapinduzi kama pre-season na mwalimu.
kujaribisha wachezaji.
Na mwenyewe umeona wachezaji wangapi wameachwa, walitumika, walipandishwa boti wakati mashindano yanaendelea, tayari kuja kumalizana na uongozi huku, watafute maisha mapya.
Mimi sijaona bado.
Umeelewa? Hujaona? Chilunda, Nasoro Kapama, Mwinuke, Feuzi. Hawa safari ishawakumba. Thank you.
Mapema sana.
Umeelewa eh?
Ni mkopo au ni moja kwa moja?
Na wachezaji wengine mwenyewe umewaona.
Kwanza Simba sisi yani kulikosa lile kombe.
Wamepewa siku ngapi kabla ya dirisha kufungwa?
Ilikuwa almost kama wiki, one week.
Okay.
Umeelewa? Simba tulichokipata ni kikubwa kuliko lile kombe. Sawa, kwa sababu yale mashindano sisi yameenda kuwa kuna wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi lakini wameenda kumuonyesha mwalimu. Sawa, wao ni kina nani? Kwa mfano kama Kaze, Hussein Kaze. Wewe una doubt na Hussein Kaze kwa alichokionyesha kule? Lakini mwalimu angepata wapi nafasi ya kumjaribisha Hussein Kaze kwenye ligi? Ndio mashindano yale yamemuonyesha Hussein Kaze ni nani.
Okay.
Luis Miquissone ameenda kuongeza kitu fulani na amemuonyesha mwalimu.
Kwa hiyo mmefanikiwa.
Tumefanikiwa, kapata full time, kacheza mechi zote. Kwa hiyo tayari Luis Miquissone asharudi kwenye nini? Kasharudi kundini, lakini kupitia Mapinduzi. Kwa Mapinduzi sisi tuna manufaa nao makubwa kuliko lile kombe.
Jibi, umetanabaisha hapo kwamba malengo yenu makuu ni kutoa kombe la barani Afrika, lakini pia kutoa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Umetanabaisha pia kwamba mwalimu alienda kujaribu kikosi. Kwa haya majina ambayo yametolewa na hao waliobaki, unahisi hichi kikosi kwa tathmini yako ni kikosi sahihi ambacho kinaweza kaipeleka Simba nchi ya ahadi kwanza kuchukua ligi ya Tanzania bara ambayo imekosekana kwa almost misimu miwili, lakini pia kufika deep deep katika michuano ya Champions League?
Wachezaji waliotoka kwanza ni wachezaji wa ndani na tayari wachezaji wa ndani wameshaingia. Sawa.
Maingizo mapya pamoja na hao waliosalia vipi?
Si wametoka wanne? Sawa. Wametoka wanne. Wachezaji wa ndani washaingia wangapi? Kashaingia Karabaka, kashaingia Chasambi.
Chasambi.
Na huyu kuna kijana mmoja kutoka prison, jina yenyewe mnamjua.
Edwin Balua.
Umeelewa? Yule tayari Simba washamalizana naye. Na kuna mwamba mmoja utamsikia kesho kabla dirisha halijafungwa. Sisi tuna hatari.
Dirisha
Unamjua nani?
Dirisha anafungwa leo.
linafungwa leo.
Linafungwa leo, utamsikia. Wewe ukiamka najua utakuwa umelala. Utamsikia wewe asubuhi ukiamka.
Okay.
Kikosi vipi aliyomo yamo?
Ni mchezaji mkubwa sana. Na alikuwa anatoka timu ya Ndanda FC. Wazee wa Jangwani. Unaelewa eh? Leo utamsikia, leo mbingu inapasuka.
Sasa upitishie kodi
Mbingu inapasuka na vile vile bwawa la Mtera leo linajaa kama alivyosema Mwijaku.
Subi, unajua kuzungumza hivi au maneno haya kuyasikia kabla mchezaji hujamuona ni kitu cha kawaida sana, wala akishtui.
sana.
Mimi nataka tuzungumze wachezaji ambao tayari umeshawaona, maingizo haya yaliyoingizwa sasa hivi kwenye kikosi cha Simba.
Kwanza hajanijibu kikosi vipi aliyomo yamo anatakiwa
Nani? Chasambi. Ah, yaliyomo yamo. Sasa kwani kikosi hichi si ndio kilichocheza na National Live? Kikosi hichi ndio kimecheza na Wydad?
na anaweza
Kwani ngoja kwanza nikuulize. Wakubwa wa mpira nani barani Afrika hapa ni timu gani na timu gani?
ukienda in terms of history ni Al Ahly.
Al Ahly.
Sio history, history ya nini hizi?
Historia, kwa sababu ndio timu ambayo imechukua mataji mengi ya Champions League barani Afrika na timu unaijaji in terms of success.
Sawa, in terms of history, bingwa mtetezi ni nani mpaka sasa hivi wa klabu bingwa?
Msimu uliopita alichukua Al Ahly.
Sio msimu uliopita. Ndio maana ile inaandikwa kama ni 23 24, 22 23. Kwa nini wanaandika 22 23?
Si ni misimu ya mpira inapogawanywa, kwa sababu inachezwa katika misimu.
Ndio msimu ndio mpaka sasa hivi. Ina maana unapozungumzia bingwa wa klabu bingwa ni nani?
Al Ahly.
National Ahly.
Yeah.
Alishika kutana na Simba au kikosi kilikuwa sio hichi?
Ndio. Kikosi kuna maingizo mapya yameingizwa.
Kikosi hao waliocheza na National, kuna mtu aliondoka?
Kuna mtu ambaye hachezi mpaka sasa hivi.
Nani?
Clatous
Clatous hachezi. Clatous kwani mchezaji wa nani?
wa Simba.
Kwa hiyo mwanafunzi akifanya akimisbehave darasani kwamba akitolewa akipewa suspension ya wiki, kwa hiyo sio mwanafunzi wa shule fulani.
Lakini ni mchezaji wa Simba na kuna sintofahamu ambayo imetawala kwamba inawezekana akaacha.
Sasa no evidence, no right to speak. Mimi naongea vitu ambavyo sawa nina uhakika navyo. Chama ni mchezaji wa Simba. Wewe sasa unaongea vitu ambavyo ni yani tuseme ni nini? Ni kama imagination fulani.
Sasa imagination gani na wakati
Chama
Achezi, wewe umemuona anacheza mara mwisho umemuona Chama anacheza lini?
swali, yani sakata zima la Chama linajulikana.
hachezi vipi sasa?
Achezi, si alisimamishwa, alisimamishwa.
Chama hachezi kwa sababu hayupo, yupo kwenye national team.
Lakini kabla ya kwenda national team barua iliyotoka ni nini?
Hakucheza mechi ngapi?
Taarifa ya Chama iliyotolewa ilikuwa ni ipi?
Hakucheza mechi ngapi? Klabu bingwa mechi ya mwisho tumecheza na nani?
Jibii.
Kwani Jibi mbona
Jibii. Kwamba atakuwa achezi, amesimamishwa kwenye ligi acheza kwenye klabu bingwa.
Hebu nisikilize basi. Mechi ya mwisho ya klabu bingwa ni mechi gani ya kucheza aliyocheza?
Ilikuwa mlicheza dhidi, walicheza dhidi ya timu gani?
Sasa Sana hata memory, alafu unataka kuongea na GB 64.
Sio GB 64, lakini uwezo ukaniambia kwamba akasimamishwa kwenye ligi lakini kwenye Champions League acheze, au kwamba amesimamishwa atakuja kucheza kwenye Champions League.
Nimekuuliza. Nisikilize basi. Mechi ya mwisho ya mzunguko wa 4 Simba amecheza na nani?
Ilikuwa na Wydad.
Wydad Casablanca. Chama hakucheza?
Alicheza.
Sikacheza?
Ndio.
Alafu baada hapo Simba mechi ya mwisho ya ligi kacheza mechi ngapi?
Kwani taarifa ya kusema amesimamishwa imetoka lini?
Hiyo
Ilikuwa ni kabla au baada ya hiyo mechi ya 4?
Nimekuuliza
Na mimi ndo nimekuuliza swali na wewe unijibu, nijibu.
swali dogo. Hebu nisikilize basi. Nisikilize. Mwanafunzi akimisbehave, akipewa suspension ya wiki au akiwa suspended ndani ya school kwamba yule
ngoja,
Ngoja ndo sawa.
sio mwanafunzi tena wa ile shule.
kwani Chama kwani
Nijibu swali langu. Taarifa yake ilisema amesimamishwa kwa muda gani?
Yule hajasimamishwa. Sawa eh?
Taarifa yake ilitolewaje?
Amepelekwa kwenye kamati ya nini ya nidhamu kwenda kujadili kosa aliyofanya nini aliyolifanya.
Taarifa ilisema wachezaji wawili
Taarifa wamesimamishwa,
Sasa wewe unamtaka umpeleke timu gani?
wamesimamishwa
Hebu ngoja kwanza.
wamesimamishwa, wamesimamishwa.
Unataka umpeleke timu gani labda?
Mimi sijamhamisha timu.
Sasa kumbe nini? Sasa wewe shamba, huyu ni mchezaji wa Simba.
Kasimamishwa.
Wewe umeng'ang'ania tu sio mchezaji wa Simba, unampeleka timu gani?
Hujaelewa point yangu.
kwa sababu
Sijakwambia sio mchezaji wa Simba, umeniambia nani ambaye hachezi sasa hivi, nikwambia Chama amesimamishwa.
Sasa achezi vipi?
Sasa kusimamishwa anacheza GB.
afu nyinyi mbona mnazunguka? GB mwenyewe si ndo alisema huyu Chama aondoke? Ulishazungumza hiyo kauli. Ukitaka nikutafutia uthibitisho mimi nitakutafutia sasa hivi hapa.
Yaani mimi hebu nisikilize.
Na
Yaani nisikilize
Ulishasubiri kwanza.
sasa hivi kwanza Benchika mwenyewe akasema anataka kiungo mshambuliaji mwingine
basi kwanza.
Na taarifa kila siku zinatoka, kila siku taarifa zinatoka, na taarifa zinazotoka sio kwamba ni zinatokea ardhini kwamba kuna mtu huko chini anaongea ndio sauti inapanda.
tofauti na hao ambao wapo.
Hapana, viongozi hawa, wanachama nyinyi.
Yaani hebu nisikilize. Nisikilize. Mimi nilichoongea siku ile kwamba discipline for what? Discipline for success. If you don't have discipline, you can't get succession. Sawa? Kama Chama kweli amemisbehave, taarifa iliyotoka nini? Chama amemisbehave. Kama amemisbehave, imefikia optimum, viongozi wameshindwa na tabia zake, aende. Kwani Chama nani? Ndio nilichoongea. Sawa? Lakini mtu anapoomba msamaha, mtu anaporudi, anaporealize, sawa? I do this. This is wrong. Anasamehewa.
Kocha Chama ameshaomba msamaha.
Chama kwani ni mchezaji wa nani? Kwani wewe hujawahi ngoja kwanza, wewe hujawahi kumkosea mtu yoyote?
Nakuuliza, Chama ameomba msamaha? Chama ameomba
GB tatizo Chama ameomba
Hebu nisikilize
msamaha?
msamaha.
basi. Hujawahi kumkosea hata Mungu wako?
Nimewahi.
Kutubu.
Natubu.
Sasa Chama nani?
Ndio mimi nauliza, Chama ameomba msamaha?
Hiyo anajua viongozi na anajua Chama na viongozi wake, sio mimi.
Aha. Okay.
Sawa, lakini mimi ninachojua mpaka sasa hivi kwa mujibu wa viongozi wangu na kwa mujibu wa taratibu za club, Chama bado ni mchezaji wa Simba, mchezaji aliyoacha. Si umeona kaka?
Ila.
Ngoja kwanza, wale walikosea wangapi? Si wawili? Kapama na nani? Na Chama.
Na Chama.
Kapama ameshafanya nini?
Matamu.
Ametolewa kwa mkopo.
Si ameshatolewa kwa mkopo? Chama umetangaziwa.
Bado.
Basi if you don't
Kwani
Kapama imeshatangazwa.
no,
Kapama
Kapama
listen.
imetangazwa.
ametangaza?
Kapama tayari.
Imetangazwa.
Imetangazwa?
Tayari.
Imetangazwa?
Imetangazwa.
Ala.
Yaani unachokikataa kwa Chama ndio unachokikubali kwa Kapama.
Tayari. Mimi ndo nakwambia Kapama tayari. Mpaka leo asubuhi vyombo vyote vya habari, labda msikilizi radio.
Imetangazwa. Imetangazwa.
Mpaka Wasafi leo walikuwa
Jamani, jamani, jamani.
Sasa
wanazungumzia wachezaji walioachwa Simba.
Unajua tuko unajua
haijatangazwa. Ukurasa
Mpaka
uzuri.
rasmi wa Simba hujaposti kwamba Kapama kaondoka.
ukurasa wa Simba upi unaotaka wewe?
Au taarifa zinatangaziwa wapi?
Instagram.
Kwenye
Instagram.
Au msemaji
Instagram, kwenye page.
Kwa hiyo mpaka uone kwenye Instagram.
hajatoa hizo taarifa. Afisa habari wa klabu hajazungumza kwamba Kapama kashaondoka.
Kapama, mimi ndo nakwambia sasa.
Sasa ndio.
Mimi ni mwanachama wa Simba. Nakwambia Kapama, Mwinuke, Chilunda, Feruzi. Hatupo nao.
Source, trust me bro.
Sasa sosi si mimi, unataka sosi ipi?
Ila Chama bado yupo.
Na Chama yupo, Chama ni mali ya Simba.
Na kashaomba msamaha.
Okay.
Yule bado wewe unajua kwa sababu nani?
Kashaomba msamaha. Chama.
Chama huku nyisi wa upande wa pili mnamtaka Chama.
Aya, sawa.
Chama kaomba msamaha.
Mna miaka 5 sasa hivi kila mwaka mnamsajili Chama, afu mwisho wa siku mashindano yakianza mnamleta kwa mkopo Simba. Yule yupo sana. Yule yupo sana.
Sawa. Sawa, jiendeleeni hivyo hivyo. Tuko na bado tunaendelea na mfia timu. Kwa hiyo ukiona kuna namna kama anaenda kushoto alafu anarudi kulia, ujue tu ni mfia timu.
Ni mfia timu.
Kuna muda anaingia kwenye ukweli, alafu kuna muda anaona
Mimi nazungumza realistics. Mimi yani if I don't have I don't have what? If I don't have yani kama sina fact huwa sipendagi kuongea kitu.
Fact.
Na ndio maana watu wengi wameniita GB 64. Kwa sababu unaongea vitu kwa namba.
Okay.
GB,
Umeelewa?
Wakati huo huo.
kwa vile ana fact, nitaka anisaidie kufanya clarification. Amezungumza kwamba Yeye ni mwanachama wa klabu ya Simba. Kumekuwa na sintofahamu juu ya mkataba wa Saido Ntibazonkiza, huku taarifa za nje zinasema klabu inataka kumpa mkataba wa mwaka mmoja, yeye anataka mkataba wa miaka 2. Imekaaje?
Sasa hizo zote si ndio hayo minong'ono? Hizo sio fact sasa.
Sasa wewe ndio nataka wewe
Sasa
Sasa
mwenye fact ndio ufanye
nisikilize basi.
wewe ndo
clarification.
Hiyo sio fact sasa. Fact ninayofahamu mimi, Saido ni mchezaji wa Simba na ndio maana umeona akacheza na mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote uliopewa. Taarifa ya mwisho unayojua wewe ni nini? Saido si mchezaji wa Simba?
Mimi sijakwambia sio mchezaji wa Simba, hujaelewa swali langu. Nimekwambia kuna minong'ono kwenye kuongeza mkataba. Yeye anataka mkataba wa miaka 2 na kuna klabu inataka kumpa mkataba wa mwaka mmoja. Wewe umesema kwa vile wewe ni mtu wa ndani unazijua na umetupa taarifa za Kapama, hilo kwako wewe limekufikia au limekaaje?
Mimi ninachofahamu Saido ni mchezaji wa Simba na bado ana mkataba na Simba.
Taarifa, kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho nasikia taarifa za Saido wiki iliyopita, kulikuwa kuna taarifa zilikuwa zinaenea kwamba viongozi wa Simba wamemwambia Benchika Saido hawamuhitaji kuwepo kwenye kikosi.
Kwani Saido kasajiliwa mkataba wa miaka mingapi?
Saido si alipewa miwili?
Sikapo miwili. Msimu wa mwaka jana alikuja dirisha gani?
Dirisha dogo.
Sasa miaka miwili dirisha dogo katumikia miezi mingapi? Si sita. Kwa hiyo sasa hivi ana mkataba tunaanza msimu mpya, alikuwa akabakisha nani mkataba wa kipindi gani?
6,
Mpaka sasa hivi
mwaka mmoja na nusu.
Si mwaka mmoja na nusu. Ndio maana kwamba mimi naongea na fact kwamba Saido ni bado mchezaji wa Simba na mkataba na Simba.
Yaani sisi hatujakataa anaongezwa mkataba.
Kwani
Sasa unamuongezaje na wakati bado mkataba nao?
Mbona watu wanaongezewa mkataba na mkataba wa miaka 2
na hakuna wachezaji wanaovunjiwa?
Mpaka hebu nisikilize.
anaongezewa mkataba wa miaka 4 tena?
Sasa hiyo umesikia? Hiyo ni maamuzi ya uongozi, sawa, na mchezaji wao.
Na usisahau wapo pia wanaovunjiwa. Yaani kwenye hao wanaongezewa, wapo pia wachezaji wanaovunjiwa mikataba.
Kama uhitajiki unavunjiwa, kama uhitajiki unavunjiwa. Lakini mchezaji kama Saido unamvunja vipi mkataba na wakati bado anahitajika Simba?
Okay.
Unaelewa? Yaani Saido sawa ana miaka 34 au 36, lakini vipimo vyake kama Cristiano Ronaldo ana miaka 22. Si umeona shughuli anayoifanya ile? Mtoto wa miaka 10, miaka 22 afanye.
Jibi. Kuna clip mpira alitanguliziwa mbele hivi. Akadi akawa anatembea hadi ana close, watu wakasema apumzike.
Swala la mchezaji kudondoka, swala la mchezaji kuclaw ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Hata kijana unaweza ukaclaw.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yaani tunachokiangalia unaiofa timu nini? Saido ni mchezaji ambaye anapambana zaidi ya mchezaji wenye miaka 22. Ni mpambanaji sana. Saido bado yupo Simba. Tafuteni mwingine.
Karabaka, Chasambi na Sare. Umewatazama vipi?
Karabaka mimi mpaka sasa hivi sijamuelewa Karabaka. Sawa? Karabaka mimi sijamuelewa. Chasambi kwa sababu namfahamu. Chasambi yuko vizuri, ni mpambanaji na uhakika kabisa anaweza akaja kuwa Kibu wa pili Simba.
Okay.
Kama ataendelea kutumika atapewa nini? Atapewa mechi acheze, atapata nafasi acheze.
Kwa hiyo hapo sasa ni kwa hiyo sasa kwa Chasambi ni kocha.
Lakini kwa yule Karabaka, Chasambi kocha kama atamtumia. Umeelewa? Kwa sababu makocha wetu nao sometimes wanachangia kwa uwa nini? Kwa uwa wachezaji. Kwa mfano naweza nikakupa mfano Kibu Denis na Ngushi. Hawa walisajiliwa kipindi hichi, kipindi kimoja.
Kimoja.
Kibu anakuja Simba anatokea Mbeya City, Ngushi anakwenda Yanga anatokea wapi? Mbeya Kwanza, wote wanatoka Mbeya. Dirisha dogo nadhani. Lakini mwangalie Kibu yuko wapi sasa hivi? Lakini mwangalie Ngushi yuko wapi?
Tegemea.
Na kipindi kile ukimwangalia Kibu na Ngushi, Ngushi alikuwa yuko juu zaidi kuliko Kibu. Ngushi alikuwa yuko vizuri. Lakini Ngushi amekuja huku hakutumika. Kibu kaja huku katumika. Lakini Kibu mpaka leo si unaona? Tukitaka bilioni 2 sasa hivi tunailamba.
Hivi GB inawezekana kuna
Hajamalizia kwa Sare.
Umeelewa?
sasa
Kwa Bakari Sali Simba alikuwa na shida
typical defensive midfield.
na typical sawa defensive midfielder, lakini kwa Sali, kwa mimi nilivyomwangalia, yule sio typical. Yule ni central holding midfield. Bado hatuisaidia Simba kama typical defensive midfield. Bado pale tumeingia cha kiki.
Lakini kwenye first 11 kuna uwezekano wakaanza. Yaani kwa ulivyomuona akipewa game time, umesema hana game fitness, inawezekana kwenye first 11
Yaani kama kweli Benchika atamwanzisha yule, naweza nikamvua vyeo vyote. Uwezo wa kuanza Simba bado.
Kwa hiyo
Yaani uwezo wa kumweka Kanuti au Mzamiru nje yule bado.
bado. Kwa
Kwa sababu ngoma lazima acheze. Ina maana yule mmoja kati ya Kanuti au nani? Mzamiru anatakiwa kae wapi? Akae nje.
hiyo kuanza tu.
Labda kama watatumika viungo watatu bado hawezi kucheza.
Vuchi wamejaribu kutumika katika mapinduzi na
Kwa hiyo
Hata kama tutatumia viungo watatu, kwa sababu Mzamiru hayupo, ndio maana kwenye Mapinduzi katumika.
haijatoa matokeo chanya.
Hawezi kumweka Mzamiru nje.
Yaani mpaka sasa hivi kwa wewe hizi sajili ambazo tayari ni confirmed za Simba, mbili zimefeli katika tatu.
Kwa hiyo
Mbili zimefeli.
Karabaka na Babakar Sarr.
Karabaka yule mimi bado sijamuelewa.
Pamoja na Sali na yenyewe pia hujamuelewa.
Na Sali bado. Yaani Sali ni mchezaji ambaye anatakiwa apewe muda. Sasa tatizo la usajili wa dirisha dogo, dirisha dogo mchezaji anatakiwa aje aingie moja kwa moja kwenye kikosi.
Sasa
Dirisha kubwa ndio unaweza ukasajili wachezaji kama wale ukaenda nao pre-season ukamtengeneza, lakini sio dirisha dogo. Labda sijui kuna mwezi mmoja hapa na kama wanaweza wakaifanya hiyo shughuli, lakini sidhani. Labda kwa msimu ujao.
Okay. Kamati ya usajili sasa una nini la kuambia baada ya sajili mbili tu ambazo tayari kati ya tatu mbili?
Kati ya tatu. Na sio dirisha hili tu, klabu ya Simba
Na usiseme
Yaani
ndani ya madirisha matatu.
mbili tu, bado kuna wengine wawili
kipindi hiki cha sasa si hatujawaona, tunazungumza ambao
wako njiani.
JB alivyosema hivyo inaonekana
tumewaona.
Kuna
inawezekana kuna mmoja wao au wote ana wasiwasi nao.
umeelewa? Kuna wawili bado watatangazwa. Nao hatujajua vile vile.
Kuna mwenye una wasiwasi nao?
Kwa hiyo yanaweza kama mabomu mengine.
Lakini umesikia? Lakini nakumbuka msimu anaokuja Tadeo Lwanga kwenye Mapinduzi alikuwa kama ujamaa.
Sara.
Alikuwa kama ujamaa, lakini baadaye tulimwimba wote Tadeo Lwanga ndo akawa kiungo bora. Mpaka leo wana Simba wanakwambia hakuna kiungo atakayekuja Simba ambaye pure defensive anaweza akamfikia Tadeo Lwanga. Na ukiangalia kwa hey, Tadeo Lwanga tunaenda mashindano ya klabu bingwa. Sawa, klabu bingwa. Mechi mbili tulizocheza zile, mechi mbili tulizocheza. Tadeo Lwanga Simba imeruhusu magoli mawili tu. Umeelewa? Tunaenda kwenye makundi Simba tena karuhusu tena mawili. Yaani mpaka tunatolewa. Sawa, tunatolewa. Isingekuwa mistake iliyofanyika na Kaizer Chiefs kule goli 4, na maana Simba alikuwa ameruhusu goli 4. Chukua midfield zote za Simba namba 6, alafu angalia takwimu zao. Kote ameruhusu goli 24. Umeelewa? Kote karuhusu goli 24, Tadeo Lwanga ameruhusu goli 8. Ukija ukimchukua nani Kanuti kwenye shirikisho, Kanuti ameruhusu goli 9. Yaani kwa mechi yeye yuko uwanjani, kwa sababu mechi moja ile tuliofungwa 3 Kanuti hayupo. Karuhusu goli 9 mpaka tunatolewa robo finali.
Kwa nini?
Umeelewa? Ukija ukimchukua namba 6 mwingine Kanuti tena, hii tunatolewa mpaka na Wydad. Wameruhusu goli 12. Kwa hiyo Tadeo Lwanga mpaka sasa hivi ndio kiungo bora Simba kwa takwimu.
Ndo anaye hold hiyo record.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo hatujui huyo Bakari Sali, ngoja tuangalie.
Kauli nzuri, ngoja tuangalie. Hicho ndo kitu pekee ambacho tunaweza fanya.
Kwa sababu mchezaji anaweza, usajili ni kitu kingine, performance ni kitu kingine.
Yeah, exactly.
Inawezekana mchezaji akaja kwenye timu, mifumo ya timu isimbebe au hali ya hewa, kuna vitu vingi.
Ama ni maeneo gani ambayo wachezaji wawili ambao tunasema wanatufungia usajili? Wa maeneo gani?
Ni ma forward mbele.
Kuna winga moja.
Kuna winga mmoja na namba 9.
Okay. Winga mmoja na namba 9.
Kwa hiyo ile hitaji
Huyu mchezaji wa ndani mwingine mbona hamtaki kumjua nani? Au kawaumiza sana?
Yupi?
yupi Balua?
Barua?
Edwin Balua.
Edwin Barua.
Mimi nitaka
Wewe shambua mchezaji mkubwa ametoka kwenye timu ya Ndanda, ina makao makuu yake ni Jangwani. Alipelekwa sehemu kaenda kavundikwa, sasa ameshawiva. Anarudi nyumbani.
so
Nani?
anavaa namba 6 au? Sio anayevaa namba 6.
Anayevaa namba 6.
Justa.
Feitoto?
Sio anachodai, ndo anachodai JB.
Sijui.
Inawezekana ndio huyo kiungo mshambuliaji ambaye Benchika amekuwa akilalamika kwamba anahitaji kiungo mshambuliaji.
Anatakiwa aje haraka, sijui.
Ndo amevundikwa.
Ameenda kuvundikwa na wakamuhitaji.
Thamani yake walisema ni
Amevundikwa na ameshawiva, anarudi nyumbani.
Walisema ni zaidi ya bilioni 1.2 ambayo Simba inayo kwa sasa hivi kutoa.
okay. Inaenda kutoa bilioni 1.2 kwa ajili ya kumchukua Fei.
Sasa tunawapaje ile wakati mchezaji wa kwetu? Kwani Saido ilitumika njia gani? Saido kachukuliwa kule kapelekwa Geita, Geita dirisha dogo kaletwa.
Kachukuliwa, mkataba uliisha JB.
Mkataba umeisha wapi bwana wewe?
Saido kaondoka Yanga na mkataba upo.
Hebu nisikilize. Saido wameshindwana na Yanga kwenye kuongeza mkataba.
Ongeza mkataba. Ndio.
Sawa. Saido anataka miwili, Yanga wanataka mmoja. Simba wakaona tukimchukua moja kwa moja, hawa watu washirikina washirikina wangempiga miba yule kama alivyompiga Morrison. Ndio tukamchukua pale akapelekwa wapi Geita.
Kumchukua manake mlimchukua akiwa na mkataba au?
Unaelewa? Tumemchukua.
Akiwa na mkataba na Yanga.
Ilibakia kama miezi miwili mitatu, sio alimfukuza kwa sababu akatoroka kambini kwa sababu amesha dabi, ndio anavyodai. Kwa sababu utovu wa nidhamu.
Ile dabi ya Zanzibar ya mwanzo.
Bado alikuwa na miezi kama miwili mitatu, ndio akamwambia wakamsuspend aondoke. Sisi tukabeba tukapeleka Geita.
Geita si walikuwa mashindano ya kimataifa, na ukitaka kuhakikisha Geita si walikuwa mashindano ya kimataifa, walimtumia Saido.
Nakumbuka. Hamna.
Kitu cha mtu umepewa kihifadhi, unapewa kwa masharti. Mtumie kwenye ligi, dirisha dogo tunakuja kumchukua, tunataka tumtumie sisi kimataifa. Wewe kimataifa hakuna kumtumia.
Ule mkataba ambao ulitangazwa hadharani na klabu ya Azam kwamba Faisal amesaini mkataba wa miaka 3 nafikiri, na maana ilikuwa ni Geresha.
Kwani Saido uliambiwa miaka mingapi? Si uliambiwa miaka 2 Geita.
Sasa nyinyi si mmeenda mmenunua.
Tumemnunua vipi?
Mmemsajili,
Sasa wewe Geita si alikuwepo shirikisho, kacheza Saido.
Hakucheza.
Hey, ni masharti.
Lakini Fei kacheza huku.
Fei kacheza lakini anakuja huku. Fei tumempeleka pale, tumeenda kumhifadhi.
Kwa ile mkataba wa miaka 3 ilikuwa Geresha.
Kwa hiyo
Ile Azam kujitapa kwamba okay, Fei tumemsajili kwa mkataba wa miaka 3.
Sasa
Akaja Zakazakazi amekwambia bei ya Fei ni zaidi ya 1.2 billion.
na ina maana Faisal hataweza kutumika sasa kwenye michuano ya kimataifa.
anakuja kutumika kwenye ligi. Kwani Chikwende si ulimchukua afu akutumika kwenye nani, kwenye klabu bingwa? Si alitumika kwenye ligi.
Nani?
Perfect Chikwende.
Perfect Chikwende.
Ah, Chikwende.
Kwa subiri ni muda tu, si masaa kadhaa tu yamebaki.
JB tutakuja kumkamata huyo dili isipotokea alipotuaminisha hapa.
Oh, ndo kawaida yake huyu, ndo kawaida yake. Ni hapa hapa.
JB ahidi lisipotokea.
Ni ahidi vipi?
Lisipotokea hilo dili.
Ni ahidi vipi?
Ahidi kitu hapa.
Ni ahidi kitu gani?
Lisipotokea hilo dili.
Nitakupa shilingi 100.
Hamna dili hapo. Jika hapo hamna dili.
Amesema?
Anatoa shilingi 100. Kuna dili kweli hapo?
Hata singe. Wajua najaribu
Wewe subiri, atatangazwa huyo. Kuna Mkolombia leo utamsikia anatangazwa leo mchana mchana hii.
Mkolombia.
Weka mabando.
napitia pitia hapa, napitia pitia pale peji ya Simba. Unajua siku kama ya leo unaweza ukakaa tu ghafla pape kitu tayari.
Ukakuta watu watatu wameshatangaza.
Sasa nikasema hapa ngoja niangalie chap chap.
Alafu uzuri wa Simba huwa hachelewi, sijui saa 9 usiku mapema.
No, post yao ya mwisho wamesema muda wa kufurahi umekaribia.
Si hatuwezi kumweka mtu saa 6 usiku. Si unaona watu waliambiwa saa 6 usiku namba 6, namba 6 unatupua Skudu. Skudu ndo yule na sasa hivi hawamtaki.
Siku ndo hamtaki.
Ngoma si alikuwa ngoma. Namba 6 ilikuwa ya ngoma. Ile namba 6 ilikuwa ya ngoma.
Ila Simba na Yanga ni makatili.
Ila Simba makatili sana. Simba makatili.
Ukatili wa nini?
Si unaona ile ngoma alivyoenda kutoka mtu kuvalishwa mwanaume kuvalishwa hijabu sio mchezo. Wewe yule magoli achana nayo. Magoli hatari.
Nani alivashwa hijabu jibu?
Si Fabrice Ngoma. Kavalishwa full hijabu ile, katolewa, kaingizwa kwenye gari. Yangu amekaa anamsubiria mchezaji.
Kumbe ameshatoka.
Namba 6 unafikiri namba 6 Skudu ile. Namba 6 ilikuwa ya ngoma.
Yaani nilikuwa najua kwamba Simba iliiba namba 6, ila sikujua aliiba kwenye mazingira gani kwamba mtu aipigwe hijabu kaekwa kwenye gari.
Hukujua ni mfumo gani.
Kapigwa hijabu, wasu amekaa anamsubiria. Kwa sababu
Kumbe mtu amewapita hapo hapo.
Kumbe mtu kashafika.
yule aloharibu dili wale, aloharibia dili yule ni nani? Ni Ibenge.
Ibenge.
Ibenge ndo aliongea na yule mtoto. Bwana, kama unataka kuja hivi mbwa apigie simu ndugu zako kwa sababu ana matatizo na Yanga sasa hivi.
Wakina Yannick, wakina Juma.
Yule ndo ikabidi aongee, yani Kibangala na Juma Shabani. Wale ndo akamwambia bwana huku jao. Wewe divert.
Ta?
Basi watu wameingia pale na hijabu zao.
Kama almanusura mliotaka, kama almanusura ambayo imewakosa kosa nyie.
Ngoma huyo na alivyokuwa mrefu unaweza kusema Messi fulani. Ngoma hiyo inaingizwa ndani ya gari, wamba wamekaa. Mbona watu washaisha? Wale watu ngoma iko nani, iko macho macho sasa hivi inaingia mikataba.
Nilikusikia kuna kitu kimoja ulikuwa unazungumza kuhusu kombe la Mapinduzi wakati unakuja. Umeingia, hiyo ndo kauli yako ya kwanza kabisa kuingia.
Na amesema atakuja kutupa ufafanuzi.
Kombe la Mapinduzi kwamba lina nuksi. Lina nuksi. Kweli ile kombe lina nuksi Sachi.
Nuksi kivipi?
Lile kombe huku lishakuja mara 10. Hebu nitafutie mmoja aliyechukua lile kombe tangu lianzishwe wa Tanzania bara huko, afu akichukua lile aje huku afanye vizuri kwenye ligi. Nitafutie. Simba kachukua mara 4, Azam kachukua mara 5, Mtibwa kachukua mara 1. Limekuja mara 10 huku. Nitafutie mmoja aliyechukua lile kombe katika hiyo misimu 10.
Alafu akachukua na ligi.
Alafu akachukua na ligi. Mtibwa mpaka leo hii, tangu achukue lile kombe mpaka leo anataka kushuka daraja acheza playoff.
Kwa maana hiyo sasa ukisema hivyo, kwa timu ambazo zimetoka Tanzania bara mpaka sasa hivi ambazo zimecheza ambao hawajapata kombe ni Simba, Yanga, Azam, Singida.
Hakuna. Azam, Singida.
Zote hazijachukua kombe. Kwa hiyo huku sasa hali yake inakuwaje?
Ndio watu wanakuja kupiga.
Kwa sababu tulizoea kwamba kama Simba akichukua lile kombe, kwa hiyo Yanga watajitapa kwamba umechukua hilo, Yanga bingwa.
Yanga mabingwa.
Na akichukua Yanga, Simba anasema Yanga mmechukua hilo, Simba bingwa.
Mshamaliza shughuli yenu. Yaani kombe lenu ndio. Na sina kuhakikishia Yanga, ngoja nisikilize.
Sasa wote mmekosa.
Mara ya mwisho Yanga anachukua lile kombe, nakumbuka. Yanga ametoka huko unbeaten, hajafungwa. Kaenda kule anachukua Mapinduzi tu. Lile goli la Saido la penalti. Sawa, tumecheza nao sisi finali.
Anarudi huku Yanga, mechi ya kwanza alicheza na Coast, unakumbuka? Akachezea hizi Akaenda kasuru na nani?
mbili.
Na Polisi. Anarudi anapigwa goli la Dube. Biashara yake kwa imeishia hapo. Mapinduzi.
Kwa sasa hivi
Simba naye msimu tunaochukua lile kombe na kina Kanuti hawa kina Saka, unakumbuka? Ndio tumekuja tumebwaga vikombe vyote huko.
Okay.
Umeelewa? Kwa lile kombe hakuna aliyechukua lile kombe, akarudi
Hivi
Sasa hivi sasa kwa hiyo sasa hivi uta predict
bara akachukua nini?
Kwa hiyo unaamini kwamba malengo ya klabu ya Simba ilivyoenda kule ilikuwa sio kuchukua kombe lile?
vipi?
Malengo ni
Kwa sababu
Ameshasema ndo wa kwanza
malengo
najua ina nuksi.
ubingwa.
hakuna, hizo ni slogan tu zinaongelewa tu na kwa sababu ni statistics.
Kwa hizo ni bla bla tu.
Lakini malengo ilikuwa ni kuchukua lile kombe na kwenda kuangalia kile kikosi, kwa sababu mwalimu ameyatumia ile mashindano kama pre-season. Na kwa hilo tumefanikiwa. Luis Miquissone kasharudi, kapata muda, kacheza, kaonyesha, tayari ameshapata fitness.
Kwa hiyo Miquissone hapa
Umeelewa? Kaze mwalimu kashagundua kwamba nina beki mwingine ni bora kuliko nani? Kennedy Juma. Kaze sasa hivi ni bora kuliko Kennedy Juma.
kwa wewe ulivyokitizama kikosi, yani wewe achana na uBenchika. Yaani sasa hivi first 11 ushaiona ya Benchika. Yaani ungekuwa wewe Benchika sasa hivi tayari una first 11 yako.
Uwezo ukapata first 11 kule na wakati kuna wachezaji wako kwenye majukumu ya kitaifa.
Ndio maana nimekwambia kwa wewe ulivyoiona, wewe tayari wale tayari anawajua na anajua, na mara nyingi wale ambao wameondoka tayari ni mara nyingi ni regular starters kwenye kikosi cha kwanza.
Sasa si kwa hawa ambao tayari
Kwa hao ukijumuisha na wao tayari unahisi Benchika ameshapata first 11.
Wale mpaka warudi wawe salama. Sawa eh? Wale warudi mpaka wawe salama. Ile ni AFCON. Unaweza ukashangaa kule Nongi kavunjika mguu.
Sawa.
Alafu mimi nishamweka kwenye first 11, alafu nawaambia nini wananchi?
Ndiyo.
Kwa hiyo warudi, mwalimu wao ndo ataangalia.
Wewe unahisi ameshapata first 11 yake kichwani kwake ashaanza kusema okay.
Ngoja
Anapataje first 11 wakati wengine hawapo?
Kuna kauli hapa ya Abdelhak Benchika alizungumza ambayo Mr.
Yule
Producer amenitumia hii. Namnukuu, Benchika ameongea maneno haya. Amesema, unaona nafasi tunazotengeneza, nani anatakiwa kuweka mpira wavuni ni mimi, viongozi wangu, mashabiki wetu, ni wachezaji wetu pekee ambao wenye jukumu hilo. Mpaka hapo tuko sawa, si ndio?
Si unanukuu.
Ndo nakuuliza mpaka hapo tuko sawa?
Kwanza Benchika anaongea Kiswahili.
Nisikilize kwani watu hawaelewi anachokizungumza? Wewe ukimsikiliza Benchika.
Unajua, ngoja nikwambie, ndio maana sisi, yani ndio maana sisi Waislamu. Wewe unajua kwa nini Biblia zimetoka nyingi? Kwa sababu ya translation. Hata vitabu vya dini vyote hivi, makosa mengi yanaonekana kwenye vitabu vya dini kwa sababu ya translation. Umeelewa eh? Lakini ukichukua ile pure Bible pure au Korani pure kama ilivyo, huwezi ukakuta makosa au unayokuta. Hizo translation mtu anaweza akaamua tu akatranslate anavyojua yeye. Mimi nilifikiri labda unaniwekea clip, nisikilize.
Kwamba asiongee hichi kitu.
Unafikiri unaniwekea clip anaongea Benchika.
Umsikilize anachoongea.
Yaani anaongea yeye kama yeye, kama ni Kiarabu, kama ni Kiingereza, kama ni Kifaransa. Lakini kwamba ni maneno ya Kiswahili, yani mtu kaandika, yani kamnukuu.
Subi. Ngoja sasa nikwambie, ngoja sasa mimi nikwambie. Wewe tu unataka kuleta ufia timu hapa.
Mfia timu.
Lakini hivi vitu vipo na mwenyewe unayo. Mbona hapa wewe maneno mangapi hapa umechanganya, umeongea Kiingereza? Hatuja kuelewa. Au haina tafsiri ya Kiswahili?
Lakini si nimeongea.
Maneno ya Kiingereza ambayo umeongea na tafsiri ya Kiswahili inayo hayana?
Nisikilize basi. Tafsiri ya Kiswahili yanayo sasa, na tafsiri nani?
Tulia sasa.
Yaani mtu anapotafsiri siku zote huwa kuna kitu fulani anaweza akaongeza au akapunguza.
Tulia sasa. Tulia niendelee kusomea nukuu ya Benchika.
Aendelee kusoma. Asiwa Benchika huyu aloandika, sio Benchika.
Ya Benchika.
Wewe soma, achana soma kwanza, wewe isome
Sema mwandishi.
Amesema wachezaji wapya waliokuja wanahitaji muda kidogo, lakini Simba inahitaji wachezaji bora zaidi.
kwanza.
Naangalia muda, nasubiri kuona kipi kitatokea kwa muda ambao umesalia. Tutazungumza na viongozi kuona kipi tutafanya.
Asiwe mwalimu professional anaweza akaongea vitu kama hivi.
Ndo kaongea sasa.
Yaani wewe ndo atakuwa uchuje. Ndio maana nakwambia mimi ungeniletea clip ningekwambia kaongea. Lakini maandishi kama hayo ya translation hapo sasa hivi mitandao yenyewe, vyombo vya habari vyote sasa hivi vimenunuliwa, propaganda ni kuivuruga Simba.
Tena.
Yaani mimi si huko huko sipo huko.
Tena.
Mimi labda uletee clip Benchika kaongea. Mwalimu professional hawezi kuongea maneno kama haya. Never.
Lakini kwa ulivyo quote hapo hamna kitu chenye ukweli hata kimoja kwamba Simba haitengenezi nafasi nyingi, haihitaji mshambuliaji. Kwa hiyo katika ulivyochambua hivyo hamna hata kitu kimoja cha ukweli hapo.
Unajua, ngoja nikwambie, sasa hivi swala la striker ni tatizo la kidunia. Umeelewa? Yaani kwamba wewe ukikaa utegemee namba 9 afunge, utachelewa kwenye mpira. Umeangalia game ya Manchester City na Newcastle juzi?
Nimeangalia.
Magoli amefunga nani?
Amefunga De Bruyne, amefunga Bob, Amekuja huku amefunga Alexander Isak, huku amefunga Gordon.
Kwa nini wasifunge mastreka?
Isak ni striker.
Yaani sasa hivi tatizo la striker ni duniani kote.
Isak ni striker, Alexander Isak ni striker.
Umeelewa? Sasa huyo sika goli kamoja hapo. Lakini duniani kote.
Ana goli
Twende kwenye statistics za klabu bingwa. Striker mwenye magoli mengi ni nani? Si yule mtoto tu Sakamoko. Anitafutie striker mwingine mwenye goli mbili.
Sankara Karamoko
Vilabu 15 vilivyobaki nitafutie striker mwenye goli mbili.
hayupo.
Kwa hiyo tatizo la striker sasa hivi ni duniani kote. Kwa sababu namba 9 kwa modern football, namba 9 kumkaba ni rahisi sana. Ndio maana sasa hivi mifumo yote, makocha wote wakubwa wamebadilisha mifumo, sasa hivi wanatumia sana nini? Viungo ndio wanaofunga.
Kwa hiyo ina maana Benchika naye anatakiwa atengeneze mfumo ambao atatumia goli zitatoka kila sehemu na sio kutegemea mshambuliaji.
Ndio maana nikasema hizo kauli hawezi kuongea mwalimu. Yaani kama namba 9 atakuja. Kwa mimi kwa mfano, mimi ukiniuliza sasa hivi wapi anatakiwa ongezwe mtu, mimi namba 9 namuhitaji. Kwa sababu yani sio kwamba kwa ajili ya kufunga, hata ule uchezaji yule ukimwangalia sana huyu mtoto sasa hivi wote Moses Phiri pamoja na yule Jean Baleke, hata kwenye yani ile play on hawapo vizuri. Umeelewa? Yaani ule uwezo, unajua ile mfano Mugalu, mchukulie Mugalu. Mugalu si alikuwa afungi, lakini muangalie kwa nini Mugalu tulikuwa tunamkubali. Imeletwa mali, ameweka hapa, ameshusha chama hiyo. Umeelewa eh? Anatoa assist, anafanya nini? Yaani unaiona timu inacheza kupitia yeye. Mpira mbele unakaa. Lakini sio huyu mtoto. Huyu mtoto sasa hivi hata kucheza hawezi.
Mtoto gani Baleke?
Huyu Baleke hata kucheza. Moses Phiri hata kucheza sasa hivi hawezi. Umeelewa?
Moses Phiri inawezekana kutoka ametoka majeruhi.
Moses Phiri naye simlaumu kwa sababu amebadilishiwa majukumu.
Hawachezi
Moses Phiri sio namba 9.
Na pia ametoka majeruhi pia.
Katoka majeruhi pamoja na kutoka majeruhi. Moses Phiri sio namba 9. Moses Phiri kushoto, kulia namba 10.
kwa hiyo ni viwango vimeshuka.
Viwango vimeshuka. Umeelewa? Baleke yani ameflops, yani Baleke ameflops ghafla.
Papa Boko. Papa Boko
Boko yule ni legend wa timu. Boko bado tupo naye.
Hamna cha kumdai.
Hatuna cha kumdai. Sasa unamdai nini Boko? Boko taifa lenyewe halina cha kumdai. Sio Simba, taifa.
kashafunga magoli zaidi ya 100.
Okay.
Hiyo timu ya taifa yeye ndo anaongoza mpaka leo kufunga magoli. Wewe sasa hivi nikwambia anamtoa John Bocco. Hebu nitafutie mtu ambaye anaweza kufanya replacement.
Ngasa.
Mimi naomba ni
Nani? Ngasa na Boko.
Ngasa na Boko.
Ngasa wa kwanza, wa pili Boko.
Alafu Ngasa amepewa na mwaliko pia wa kwenda kuangalia AFCON.
Ivory Coast.
Amepewa mwaliko na CAF wenyewe.
Bora hivyo, lakini Yanga walimtupa. Afadhali ya taifa linamkumbuka. Kuna siku mimi Ngasa anatolewa mlangoni pale, mimi niko nyuma, iliniuma.
Ile clip ilikuwa inasambaa.
Mimi nilitoa wallet. Ngasa akaniambia bwana, sio kama mimi hela sina.
Anakataliwa kuingia uwanjani.
Iliniuma mimi ile mechi wewe. Yanga watu wabaya sana. Ngasa kwa makubwa alioifanyia Yanga, Ngasa umkatalie. Yaani tena watu wamefanya kutumwa. Mtu anatoka geti lile kule anakuja. Washajua kwamba Ngasa anakuja. Mimi natoa wallet, natoa hela. Naambia bwana ngoja subiri nikakate tiketi. Ananiambia hamna, sio kama hela sina. Wewe ngoja tu. Ngasa anang'ania anataka ingie. Taifa limemkumbuka, ni shukrani, lakini sio Yanga. Yanga wana hatari.
Ngoja nikukumbushe, umekataa hapa kuhusiana na kauli ya Benchika. Gazeti la Mwanaspoti, najua utasema limenunuliwa.
Naleta tena maandishi haya.
Najua utasema limenunuliwa.
Wewe unataka nini? Unataka video yenye Benchika anaongea Kiswahili, sio Kiingereza, Kiswahili.
Mimi nataka video aongee
Hata ukimletea video.
Kiingereza.
Kiingereza na wewe si utatranslate kutokana na ubongo wako.
Eti.
Nani naye atakauamini ubongo wako wewe?
Ngoja sasa, gazeti la Mwanaspoti wameandika hivi: Benchika ageuka mbogo.
Lete, lete, lete.
Ageuka?
Mbogo.
Na hiyo mbogo amegeuka kwa sababu ya nini?
Kageuka mbogo vipi, kawa mnyama au kafanyaje?
Mfia timu sasa. Mfia timu.
Yaani amekuja juu.
Se. Amebadilika.
Amebadilika.
Yaani amepandwa na hasira.
Kauwasha moto huko ndani.
Juu ya nini sasa?
Vitu havieleweki.
Performance za wachezaji hajaridhika nazo.
Sasa performance ya wachezaji wote wamefika mpaka finali.
Hivyo
Performance ipi sasa?
Kwa hiyo yani GB, hebu
hata ukimtizama kipindi mechi na mechi nini? Simba inacheza mechi. Unaiona body language ya Benchika namna ambavyo anakuwa kwenye benchi.
Ile walimu wote wakubwa wanapohitaji tarajio lake asipolipata lazima mwalimu awe mkali. Mourinho, Ferguson ashampiga Beckham na kiatu.
kuhitaji usipolipata maana yake timu haipo kwenye ubora.
Hem, subiri basi. Ferguson alimpiga Beckham na kiatu. Unaikumbuka? Alimpiga Beckham na kiatu. Beckham alikuwa haipi kitu Manchester. Yaani kuna vitu unaweza kikatokea pale, yani kikamuuzi kocha pale pale. Yaani binadamu ana utashi. Lazima afanye.
Umeridhika na
Pablo kipindi kile si alipiga mpaka manani machupa, akapiga mpaka deli na nani kiti akarusha huko.
kiti?
Ndio wanani wengi. Kwa hivyo.
Umeridhika na general performance ya klabu ya Simba kwenye tournament ya Mapinduzi?
Ya Mapinduzi. Kwa level ya mashindano mimi nimeridhika.
Okay. Sawa, Mwanaspoti wamesema dirisha likifungwa lolote litatokea. Simba Yanga wapo saiti, soma sajili zote zilizokamilika zipo kwenye gazeti hili. Lakini dirisha likifungwa lolote litatokea. Tayari kwa leo asubuhi tu kule tuliamka na taarifa za barua, mara si mara Yanga wameenda kumchukua,
Mara Mtei hujapitishiwa tayari.
Wanasema dirisha likifungwa
lolote litatokea.
likifungwa, yani lishafungwa afu lolote linaweza likatokea.
Yaani likishafungwa ile pap limemalizika. Hapo ndo lolote ndo tutalijua.
Ndio utajua huyu yuko wapi, huyu yuko wapi, huyu kaenda wapi.
Inaweza mimi labda mimi kwa nilivyoelewa mimi labda inaweza kuna sajili zinaweza zikafanyika ndani wakati dirisha limefungwa.
Sababu mpaka sasa hivi hamna.
Unabisha? Kwani Kisinda aliingiaje?
Hamna.
Eti tusaidiane, Kisinda aliingiaje? Dirisha zilikuwa lishafungwa. Yanga wana uwezo wa kufanya hivyo, si timu ya serikali ndugu yangu. Dirisha lilifungwa, Kisinda kaja, dirisha limefungwa na likafunguliwa. Sasa kitu kilichofungwa siku nafungua, watu wanafungua.
Aha. Kwa hiyo kwa kufunguliwa inawezekana.
Yanga walikuwa wanafungua, wakafungua wakamuingiza Kisinda. Kwa hiyo ndo wanaomaanisha dirisha likifungwa lolote linaweza likatokea. Kwa sababu kuna mchezaji za ndani. Kuna mchezaji Yanga mpaka sasa hivi wanavutana naye kwenye kuingia mkataba, kwenye mazungumzo, na hajaisha dirisha linafungwa saa 6 usiku.
Wapo kwenye mazungumzo.
Alafu watu wako nje ya nchi. Unaona nafikiri kitakachotokea hapo ni nini?
Kwani
Ni makubaliano tu, siku bado ndefu hii.
Siku ndefu eh. Kisinda nayo siku ilikuwa ndefu.
Kwani jibili sajili ikamilike, si watu wanaweza katumiana contract, watu wakasaini kani bado tu yeye kufika nchini na kuja kusaini
Kwa Kisinda
Alafu
bado.
ilishindikana nini?
mtu anaweza kusajili kama leo alafu kutangazwa ndo asitangazwe leo.
Itachukua hata siku 3, siku 4.
Siku tatu. Kwa Kisinda, ngoja, kwa Kisinda mwaka jana ilishindikana nini?
Hata EPL inafanyika vile. Ame sina uthibitisho ambao wewe unao kwamba yani kwa mimi sina data ambazo wewe unasema kwamba yani ilitokea, yani deal ilikuwa mpaka dirisha inafungwa, deal ilikuwa haijakamilika.
Jamani, Kisinda ana uthibitisho. Una uthibitisho? Yaani Kisinda dirisha lishafungwa.
Deal ilikuwa haijakamilika.
Umeelewa? Kambole yuko ndani, Kisinda yuko nje. Kilichokuja kutokea, Kambole katolewa, Kisinda kaingia.
Wewe una uhakika gani kwamba yale mambo yalikuwa hajafanyika kabla hata dirisha haijafungwa?
Jamani, hadi TFF walizungumza, msemaji wa TFF alizungumza. Wewe unaishi wapi?
Lakini kwa maana hiyo hapo
JB
Yanga waliomba, waliandika barua wakaomba TFF. TFF akagoma na mpaka msemaji wao akalitolea maamuzi kwamba hili swala haliwezekani, dirisha lishafanya nini? Lishafungwa.
lishafungwa.
Tumekaa siku mbili tatu, tunamwona Kisinda anavaa jezi anafanya nini?
Kambole
Anacheza.
anacheza.
katoka.
Wanaojiwa TFF wanasema oh, Yanga wameomba sijui nini kwa sababu mashindano ya kimataifa sijui nini. Sasa wao wanakataa nini?
Mimi sijakukatalia.
Kwa hiyo kwa Yanga linawezekana, ila kwa Simba, kwa sababu Simba sio timu ya nchi hii. Ni timu ya watu wa pembeni pembeni. Sisi haliwezekani, lakini kwa wenzetu hawa dirisha linafungwa, lakini lolote linawezekana.
Haya, sawa.
Wako sasa hivi South Africa kwenye mazungumzo huko.
Okay. Sawa, gazeti la Champion limesema saa 24 usajili ufungwe, maamuzi mazito Simba. Benchika afunguka mazito, mastaa tumbo joto. Yaani huu ni Benchika kufunguka tu. Huko Benchika kaombogo, huko Benchika afunguka mazito.
Lazima ufunguke. Ukiangalia timu ilivyo perform Mapinduzi, JB analeta ufia timu, lakini
Sasa wewe unafikiri
Basi.
performance ya Simba in general haikuwa top top kama ilivyokuwa. Klabu ya Simba kwa sasa hivi level ambayo ipo ni timu ambayo yani kwa Afrika hapa ni one of the giants team.
sasa wewe mbona umeng'ang'ania tu performance ya Simba ieleweki?
General performance.
Hebu nipe performance timu iliyocheza na National, timu iliyocheza na Wydad.
Mimi naongelea tournament ya Mapinduzi. Kwani hapa tunaongelea nini?
Sasa Mapinduzi timu imefika finali, wewe unataka performance gani?
Sasa Mapinduzi umecheza na Wydad umecheza na Wydad. Finali kafika Mlandege, kacheza mpira mzuri gani umeuona Mlandege?
Sasa wewe mlande hivi sasa hivi ukiambiwa mfano yale mashindano timu bora ni timu gani?
Kwangu mimi ambayo imecheza vizuri. Kwangu mimi naweza nikasema APR ni moja ya timu ambazo zimecheza vizuri.
Timu bora ni timu gani?
Kwangu mimi nitaipa bora kwa sababu imechukua ndoo, lakini ukitoa ambayo haijachukua ndoo, mimi nitakupa APR.
Hebu nisikilize, nisikilize.
Mimi kwangu timu bora APR, APR.
Nisikilize, kawaida ya mashindano yoyote, any tournament, timu bora ni timu iliyochukua kitu. Umeelewa?
Kwa hiyo Simba sio timu bora.
Simba sio timu bora, lakini unamlinganisha yeye na Mlandege.
Sawa.
Lakini namba 2 ni nani?
Kwa hiyo Simba na Mlandege bora Mlandege.
Bora Mlandege si ndio bingwa? Sikambiti Simba, kambiti nani Simba? Simba angekuwa bora sangemfunga Mlandege. Umeelewa?
Kwa hiyo Simba na Mlandege bora Mlandege. Kwa vile Mlandege kamfunga Simba.
Mlandege ni bora, si ndio bingwa?
Hebu toa hiyo si ndo bingwa. Toa hiyo.
Simba na Mlandege bora Mlandege.
Kubali kwamba Simba na Mlandege ni bora.
Si ndio bingwa?
Achana na ubingwa, ubingwa tayari wanao, huwezi kuwavua.
Kwa mashindano ya Mapinduzi, yes, kaniuliza kwenye Mapinduzi, kaniuliza performance ya Simba kwenye Mapinduzi.
General performance.
General performance kwenye mashindano ya nini? Mapinduzi.
Kwani general performance ni kuchukua ndoo?
Hebu sikiliza basi. General performance kwenye mashindano ya nini?
Performance ya Mapinduzi.
Si Mapinduzi. Si ndio?
Ndio.
Timu bora ni Mlandege kuliko Simba.
Mlandege ndio timu bora. Si ndio akachukua ubingwa bwana. Sasa utampa ubingwa, utampa ubora nani na kati ndio ubingwa? Ni sawa sawa kwenye kombe la dunia. Umeelewa? Ukiulizwa Ufaransa na nani na Argentina, bora nani? Si Argentina. Lakini ukija kwenye ubora wa general ndo unamkuta Brazil, yeye ndo nini? Ndo namba 1. Na hata hapa ndani ukija kwenye ubora wa ngazi zako za ndani hizi kwenye ligi bora Yanga, lakini ukienda kimataifa bora Simba kwenye renki. Simba si nafasi ya 7, Yanga ya 20 huko haijulikani hata nafasi ya ngapi. Lakini tunaangalia, unajua kuna forms afu kuna class. Sawa? Kwenye klasi Simba ni bora kuliko Mlandege, lakini kwenye nini? Kwenye form Mlandege ni bora kuliko nani? Simba.
Sawa. Striker Yanga la kutana na rungu la Gamondi. Striker Yanga la kutana na rungu la Gamondi, okay, lakini bosi Simba anasema hatujamaliza, kuna mashine zinashuka huku Gamondi.
JBC ndo katuambia watatu.
Wawili sema ni watatu eh?
Kasema watatu, kasema na huyu alienda kumvundika.
Analisha matango pori.
Huyu amesema aliyomvundika, sababu kasema kuna barua, kuna mshambuliaji, alafu kuna
Aliyomvundika wa ndani, mashine bora mbili za nje ndo tulizobakisha hizo, utazisikia.
kwani bora zinatoka. Aliyevundikwa ni wa ndani.
Aliyevundika wa ndani.
Kwa hiyo bado watatu manake.
Okay.
Bado watatu. Aliyevundikwa hapa hapa ndani na hao wawili kutoka.
Nao wawili wa nje.
Vya timu.
Anakuuma.
Jibi. Yaani Jibi anasema kitu hapa hapo
Yaani jamaa anaumia.
Hapa nakukata.
anajikataa mwenyewe. Hapo anajikataa mwenyewe.
Yaani ukimwangalia tunajua huyu wa upande fulani anaumia na Simba.
Mimi nimekutajia umesema bado watu watatu. Unasema hapana, wewe unaendesha maneno. Kwa hiyo bado wawili, hapana na upo wa ndani.
Unajua, umesikia?
Kwa hiyo bado watatu. Watatu.
Ngoja nikukumbushe kitu. Mwaka jana nilikuwa na Ambangile, alikuja kijiweni kwetu pale. Alikuja Ambangile wakati Simba yuko kwenye mashindano ya kimataifa mwaka jana, walidiscuss sana Simba, kwa wanasema Simba mbovu. Mimi nikawa namuhifadhi tu, nikampigia simu siku nikamwambia Ambangile, sababu anakujaga sana mara kwa mara. Nikamwambia Ambangile, wewe unasema Simba mbovu, ya hifadhi maneno, mimi na hifadhi ya. Imekwenda Simba mpaka inakuja kutolewa na Wydad Casablanca. Bado anasema Simba Wydad naye mbovu. Wydad sasa amekutana na Mamelodi. Umeona mziki huo? Mamelodi si ndio watu wote tulikuwa tunajua Mamelodi bora. Mamelodi akafanya nini? Akatolewa na Wydad. Watu ndio wakarudi wakasema kumbe Simba ni nini? Ni bora. Kaja siku ya Ambangile nikamuuliza, nikamwambia vipi bwana? Hii standard Simba aliitoa wapi? Simba si mbovu mlikuwa mnasema standard ya kucheza na Wydad mpaka wanaenda kwenye matuta. Alafu Mamelodi Sundowns ambaye nyinyi mlikuwa mnasema bora anatolewa na Wydad. Hii standard Simba kaitoa wapi? Alishindwa kunijibu. Ndio huyu. Huyu anakuambia Simba performance yake iko chini. Nipe standard. Simba hii standard ya kucheza na National kwa kiwango kile, kucheza na Wydad timu namba 1 na namba 2 kwa kiwango kile, ameitoa wapi Simba?
Wewe tournament tulikuwa tunazungumzia ni ya Wydad au ni Al Ahly? Tunazungumzia Mapinduzi hapo.
Mapinduzi tena ushabadilika.
Jamani, abadilike.
Ujibi mimi hapa nabadilika, mimi nabadilika yeye Jibi.
Bwana GB.
Kikosi si kile kile.
GB,
Kikosi kina sare ndani, Al Ahly umecheza na sare.
Tuachane na mapinduzi basi.
Karabaka sijui Chasambi.
Tuachane na wakina Karabaka. Hebu tuwazungumze waliovundikwa ambao sasa hivi wako Ivory Coast, alafu kuna maingizo mapya wengi, uzungu ni mwingi sana sasa hivi.
Toto liko kwenye chani kule, linatamalaki
Chani AFCON.
AFCON jamani.
kwenye AFCON. Toto liko kwenye AFCON kule, alafu litaonyesha vitu kule.
Na kocha alitanabaisha, alisema inawezekana akaja kuwa moja ya viungo bora
Alafu ndo anakuja kushika huko
Yule mtoto alikuwa Simba, lengo lao walikuwa wampeleka kule mwaka huu amalize msimu, lakini BENCHIKA ndo anamhitaji
sana.
sasa hivi.
kutokana na spidi aliyomuona nayo Faisali na spidi ya Mwamba Lusaka, watu wanatakiwa wawe wanapishana.
Kwa hiyo amesha saini na maana. Kwa sababu kama yupo
Sasa vipi? Yaani wewe
Hivi
kule mpaka sasa.
unauliza makofi polisi.
Aya, GB.
Jibi amesaini pale kwenye kosi, nani anatoka?
Wapi?
Yaani
Mchezaji wa ndani anatoka nani wakati waliotoka ushaambiwa? Si wametoka wanne.
so kutoka yani kwenye first 11.
Kwenye ile nafasi.
Kwenye first 11.
First 11 ipi? Kwani BENCHIKA tayari ana first 11? Hiyo kazi ya mwalimu tena unanipa mimi BENCHIKA.
Wewe unavyoona pale ni nani ambaye anapaswa kumpisha?
Wewe unavyoona.
Nani? Wachezaji Mchezaji the way atakavyoonyesha
Wewe nani ambaye wewe si unaamini kwenye uwezo wake? Si ndio? Yaani yule unaamini nafasi yake moja kwa moja kiingia ni kwenye kikosi humo.
Kwani Eden Hazard wakati anatoka Chelsea anaenda Real Madrid, si alikuwa na uwezo wa juu? Mbona alishindwa kuingia kwenye first 11 ya Real Madrid?
Kwa hiyo
mchezaji inategemea atakavyoenda, atakavyokopi na mfumo wa timu na mifumo wa mwalimu. Mwalimu the way anavyotaka kumtumia.
Sawa, tumalize na AFCON. Mpaka sasa hivi ulivyoiona timu yetu tunavyoenda kwenye mchezo wetu wa kwanza kabisa, ni kipi ambacho natarajia kukiona
dhidi ya Morocco?
Mimi bwana, kama tutapata pointi moja au mbili, wale mabwana, mimi nitaenda airport pale, nitaenda kushangilia kama chizi peke yangu kwa kundi tulokuwa nao.
Tukitoka sare tu.
Yaani tukipata sare mbili tu, tupate pointi mbili.
Yaani unazungumzia general kwenye kundi zima.
Yaani general kwenye kundi zima. Yaani kama tutapata pointi mbili kwenye lile kundi.
Huyu ni mfia timu ila sio mfia taifa.
Mimi nazungumza uhalisia. Nazungumza uhalisia. Lile kundi gumu. Kundi lile gumu, lile kundi lina mwamba wa nusu finali kombe la dunia, Morocco, ambaye tumecheza naye. Tume defensive ya ku defense tumetuangalia.
Huyo si tumesema huyo achana naye, huyo achana naye. Hao waliobaki hamna ambao wanaweza kumuokota Kongo.
Kongo mara mwisho kaja hapa tunatakiwa sare tu hapa, tumekuja kupiga goli tatu hapa.
Zambia.
Yule Zambia kwenye AFCON ndo afai. Yule mwana vile vile kutana naye kwenye mechi za hizi.
Pale hamna hatubahatisha hata sare moja.
Lile kundi bwana, wale watu waliokuwa pale wote ni timu zenye experience kubwa kwenye mashindano ya AFCON. Zambia bingwa 2012. Umeelewa? Na ana watu. Tatizo letu sisi mpira, yani ile timu kwa mfano angeitwa wachezaji wa ndani hapa hapa ndani. Tungeachana hii sisi tunataka si Belgium si nani. Yani ili mradi na sisi tuwe na wachezaji wa nje. Ndio kitakachotuponza sisi, kwa sababu wala wachezaji wa nje watataka wacheze kwenye mifumo ya kimpira. Mifumo ya kimpira zile timu tulizopangwa nazo pale hatuwawezi hata robo. Yaani wale inatakiwa tucheze kurukumvava. Yaani pale Sospeter Bajana, sijui nani Faisal, yaani ile nginja nginja ile ndio tungeweza kuambua hicho tunachotaka kuambua. Lakini wale mweke huyu si yule mbwa nani anaitwa si yule namba 2 Mwingereza si nani kina Ben Stark wale yule si mbwa nani Mnoga si kina Mnoga wale kutaka kucheza mipira ya mifumo kule Atotoboi. Wewe umeiangalia ile. Mimi nimeangalia mechi mbili tu nikasema hapa si chetu hatuna.
Lakini mechi na Egypt umeiangalia.
Wewe umeona ile Cape Verde? Umeiangalia ile Cape Verde?
Nimeiangalia.
Sasa watu wa mifumo wenzio, wachezaji wote wanatakiwa wachezaji ambao wameandaliwa. Yani from the beginning. Lakini wewe unachukua wachezaji wawili watatu walioandaliwa kimifumo ya mpira, alafu unachanganya na kurukumvava wote unawachanganya pamoja. Alafu unataka utengeneze
Si ndio unapata mixing.
Timu yenyewe falsafa haina. Mwalimu mwenyewe naye hata haeleweki anacheza falsafa gani. Viungo wagumu kibao. Yaani sisi ile Ile tungechukua timu yetu kama kawaida.
timu laini wako wapi?
Kapombe, Chabalala. Manula nyuma, Baka, Jobu, labda na Mwamnyeto.
Hiyo kama tunaenda
yani wa ndani. Pale watu wawili wa nje tuliozoeana nao pale Samatta na nani? Na Msuva.
Na Msuva.
Lakini vile vitoto vitoto vingine vile Denmark anacheza daraja ngapi? Mtu anacheza daraja ya pili, sio anacheza daraja ya nne. Wewe watu wanacheza mpaka ligi ya Italy. Watu wanacheza Portugizi. Tena Super League. Wewe unaenda kuchukua vitoto vya daraja ya nne kisa tu. Yaani ukishasema tu bwana mimi niko Denmark. Hata wewe ungekuwa mfano Denmark ukawapigia simu. Bwana mimi niko Denmark huko. Wanakuchukua.
Bila kiwango.
Lakini hata timu hizi ambazo jana zimefanya vizuri ile Equatorial Guinea zina watu ambao wanacheza ligi madaraja ya tatu, madaraja ya nne.
Nakwambiaje ni
Yaani anachokataa ni kuchanganya mfumo.
Umeona wachezaji wa ndani hapa? Hivi yule Kagoma anaachwaje pale kwa mfano?
Hayo jukumu la mwalimu.
Ndio hicho sisi tunachoangalia, tunaangalia nini? Tunaangalia kwamba katoka nje.
Sawa.
Ndio kitakachotuponza sisi.
Sawa. Mimi naomba tumalize.
Kwa ufupi maana yake hatutoboi. Yaani
kwa mujibu wa GB.
Timu yetu kwa sababu ni nchi yetu.
Mimi naomba
na kwa sababu hamna kingamuzi ni bure TBC. Tunamshukuru mama, lakini bwana kusema kwamba we going to compete there. Nothing.
Okay.
Kwa hiyo kama iliyopita tu. Alafu kama iliyopita, si iliyopita.
Sio iliyopita tulifungwa mbili, goli nyingi tulifunga ngapi? Tatu. Ule inaweza likatokea balaa. Wewe tupo.
Sawa, Mwanaspoti ukurasa wake wa nyuma kimataifa ameandika zamu ya vigogo. Zamu ya vigogo hapa ni Senegali.
Ndio ambao wamewekwa sasa, tutakuja kushuhudia na kwenyewe mtiti ambao wanaenda kutokea huko. Ajax yaungana na Juventus kwa Henderson, lakini gazeti la Champion wameandika Guardiola anasema De Bruyne ni mchezaji wa kipekee, huko Gazeti akisema Ivory Coast bado tuna kazi kubwa AFCON. Sisi hivi ndo tunamaliza Sports Gear leo hii. Shukran sana kwa wale endelea kuwa pamoja nasi. Niendelee kukumbusha promotion za Royal Sports pamoja na Royal Win zinaendelea, na Royal Sport inaendelea kutoa pikipiki kila wiki pamoja na pesa taslim kwa washindi 100, lakini Royal Win ikiendelea kutoa pesa Harrier pamoja na X-Trail. Kwa hiyo endelea kucheza ili wewe uwe ni mmoja wa wale washindi ambao wanatoka izadi magari pamoja na pesa kwenye Royal Win zinatoka kila siku, ni kila siku inaitwa leo hizi zawadi zinatoka. Kwa hiyo ni aidha ushinde gari ambayo ni Harrier au X-Trail au ushinde pesa. Kwa hiyo endelea kucheza mara nyingi zaidi ili uwe mmoja wa watu ambao wanaendelea kutangazwa washindi wa promotion hizi mbili. GB64 mtandaoni tunakupataje duniani huko?
Official_GB64.
Raymond?
ASAP_Remo.
Sawa, mimi utanipata Mzee.
Au mzee wa Yanga.
Mbona unamvisha vyeo ambavyo hana?
Bibi anataka kunivalisha kofia ambayo mimi sina.
Mimi utanipata kwa I am Justa Julius na PM tunapatikana kwa PMTV TZ. Sisi tutakutana tena hapa kesho, nikutakie siku njema.